Haiwezi kumwathiri mtu kwa sababu si kila mtu anaona shida iko wapi.
Ufanye unaweza kuathirika.
Yaani kila mtu anaona kilichosababisha timu ikafanyaje?
Mchezo ukaahirishwa.
Mchezo ukaahirishwa, kila mtu anajua sababu na kila mtu ameona kwa macho yake. Na uzuri ni mechi ambayo ilipaswa kuonekana kwenye television na watu waliona mpaka mwanzo mwisho.
Yeah.
Yaani mpaka ile watu wanafanya maandalizi ya kila kitu yanamalizika kiasi kwamba kila mchezaji amejua shida ni nini. Sasa hapa ni watu kujipanga sasa kwa mchezo unaofuata kwa sababu hii mechi baada ya kupangwa sasa tarehe manake wataenda kucheza tena.
Yeah.
Kwa hiyo mechi itaendelea kama kawaida. Issue tu ni kwamba ni lazima sasa kwenye maboresho ya viwanja hilo pia walizingatie ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri.
Walitazame.
Yaani tusiwe na viwanja ambavyo yani mvua tu ikinyesha mechi inabidi iahirishwe. Kwa sababu sasa hivi mvua inanyesha maeneo mengi ya Tanzania.
Yes, kabisa kabisa.
Kwa hiyo kama tuna viwanja ambavyo mvua ikinyesha inabidi mechi iahirishwe, ina maana kuna wakati tunaweza tukafika tukakwama pahala.
Tukakwama pahala.
Kwa hiyo it is better tukaboresha zaidi viwanja. Na uzuri siku hizi viwanja vingi viko chini ya, ujue viwanja vyetu vingi Tanzania viko chini ya Chama cha Mapinduzi, CCM.
Okay.
Kwa hiyo viwanja vinamilikiwa na wao.
Vinamilikiwa.
Kwa hiyo wao wenyewe sasa ndo wanaweza kutengeneza system ya kusaidiana na wanamichezo ama watumiaji hivyo viwanja kuviboresha ili kuwa kwenye ile standard ambayo inatakiwa. Taifa la Tanzania tunaenda kuandaa AFCON 2027, lakini mpaka sasa hivi kwa Tanzania nzima tuna viwanja viwili tu ambao vimethibitishwa kwamba vina uwezo wa kusimamia mashindano makubwa ya FIFA na CAF, ambao ni uwanja wa nani?
Na okay. FIFA.
Uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa Amani ambao juzi ndo alikuja kufanya ukaguzi wa mwisho.
Lupaso, yeah, Benjamin.
Lakini apart from hapo hatuna hata kiwanja kingine. Lakini kwa mataifa kama Morocco wana viwanja 8. Vyote yani mpaka leo vimethibitishwa kwamba vinaweza kucheza mashindano ya CAF na FIFA.
Haya.
Kiasi kwamba yani wao tu kwa timu ya taifa ya Morocco, timu za taifa za Morocco zinachagua leo tukupeleke Marrakech au leo tukupeleke wapi. Wao wenyewe ndio wanaamua kwa sababu viwanja vyao vingi vimethibitishwa vina ile standard ambayo inatakiwa.
Yeah, okay.
Lakini kwetu sisi ni viwanja viwili ambao sasa uwanja wa mwisho ambao ulipata na baada ya marekebisho ndio unafanywa ukaguzi ni uwanja wa Zanzibar ambao juzi umefanyiwa ukaguzi tena, lakini ripoti yake bado haijatoka bado.
Inahitajika. Haijatoka.
Kwa hiyo unaona tuna viwanja vichache ambavyo bado viko kwenye ile standard ambayo inatakiwa.
Ile standard ambayo inahitajika.
Kwa hiyo vitu ambavyo tunapaswa kuvifanya ni kuboresha viwanja vingi. Tuna viwanja vingi vikubwa ambavyo vikifanyiwa maboresho mazuri tunaweza kuondokana na hizi adha ndogo ndogo hizi.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.